Ikiwa mgokaa mnauona ndio cash crop yenu, mnaona ndio mazao yenu, hakuna mazao mengine, basi uzeni kule Embu, uzeni kule kwenu mle. Sisi huku twataka mboga, twataka tomato, twataka maembe, twataka matunda. Hatutaki watoto wetu kuregeshwa kuwa kama mbuzi. Sisi hatuwezi kubali. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kina mama oye. Tunasema mgokaa tawe, semeni tawe. Mgokaa tawe. Mgokaa tawe. Mgokaa tawe. Nataka niwapongeze hawa kina mama wote wa Mombasa, nipongeze na vijana wa Mombasa, kwa sababu bila wao kunichagua katika kura na mimi kuwafanyia kazi leo nisingepata vikombe hivi. Na mimi nataka niwaelezee wakazi wa Mombasa, Mama Zam zam ambayo mlimchagua mkamwamini Agasti mwaka juzi ameweza kuleta ushindi mkubwa ndani ya Mombasa County. Nimetoa Mombasa County katika namba 45 mpaka nimeleta nambari 1 Kenya nzima. Kwa hiyo I am the best women rep in Kenya. I am the best women rep in coastal counties. Kwa hiyo leo mkiangalia hivi tunasherehekea na kina mama tukisema kuwa kina mama wanaweza. Ikiwa Mama Zam zam mnaweza kuitoa Mombasa namba 45 mpaka namba 1, which means kina mama wakipata nafasi ya uongozi, wale wenye kuaminika wanaweza kufikisha Mombasa mbali sana. Na sisi kama mnavyotuona hapa kina mama, mpaka hata tufike hapa na sisi tulilelewa. Na ndio maana mliona mimi nilipinga sana mambo ya mguka. Nikapiga vita sana hata nikaonekaniwa mbaya, lakini mwisho wa kuisha walibana mpaka wakaachia. Sasa mgokaa hauko tena ndani ya Mombasa County. Nataka pia nimpongeze Mheshimiwa Mung'aro wa Kilifi, bila kushurutishwa, bila kusukumwa, ameona hiyo ndio njia ya sawa kuweza kuzuia mgokaa ndani ya wapi, ndani ya Kilifi. Niweze kupongeza pia wakaazi na kina mama wa Kajiado, mmeona wamevamia shamba la mgokaa wakasema waume zao wamepotea. Kina mama wanalea watoto bila waume zao, kila siku wanaenda kukaa maskani, wao wanaambua tu miraa na mgokaa. Kwa hiyo wale kina mama wamevamia mashamba wakaenda wakang'oa ile mgokaa pale. Na kuna pia kule kaunti ya Uasin Gishu, umeona imeanza Mombasa lakini inatambaa Kenya nzima. Wakenya wameogopa, Wakenya wamekataa, Wakenya wameamka, wanasema they want a sober nation. They want youth that are sober. Na sisi tukizaa watoto wetu tunataka wasome, wapate makazi, waweze kuwa responsible katika maisha yao. Na ndio maana mimi nataka kusema, nilisikia wengine wakisema, oh, mnanyang'anya maskini, oh, uraibu wao, sijui nini. Wewe kama ni mama umezaa watoto, utasemaje kuwa watu wamenyang'anya watoto uraibu wao, wamenyang'anya maskini uraibu wao, wakati unajua mgokando unafanya hata watoto wetu wazidi kuwa maskini? Kaunti zingine watu wameendelea, ni madaktari, ni maprofessionals, lakini watoto wetu waliosoma mpaka university wameishia maskani, wanaambua mgoka. Hata mama wa Mbarire, wewe ni mama. Wewe ni mama. Ikiwa huu mgokaa hufai watoto wako, hauwezi kufaa watoto wetu. Ikiwa huu mgokaa ni mbaya kwako, huwezi kuwa mzuri kwetu. Ikiwa wewe unakusanya mgokaa ukiuza hapa Mombasa kuharibu watoto wetu, sisi hatuwezi kubali wewe ukisomesha watoto wako na wetu wanaharibika. Kwa hiyo Mama Mbarire nakwambia nenda kotini, nenda utakakokwenda, lakini Mama County Mombasa tunalinda watoto wetu wa Mombasa. Na hata huko kotini pia sisi tuko tayari kwenda. Madaktari wamesema ni ubaya. Viongozi wa dini wamekataa, wananchi wa Mombasa wamekataa. Mbona mwaulazimisha kuleta Mombasa? Sisi tunawaambia hivi, mimi kama mama Mombasa nawaambia hivi kwa heshima na taadhima, ikiwa mgokaa mnauona ndio cash crop yenu, mnaona ndio mazao yenu, hakuna mazao mengine, basi uzeni kule Embu, uzeni kule kwenu mle. Sisi huku twataka mboga, twataka tomato, twataka maembe, twataka matunda. Hatutaki watoto wetu kuregeshwa kuwa kama mbuzi. Sisi hatuwezi kubali. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kina mama oye. Tunasema mgokaa tawe, semeni tawe.